Gitau alikuwa anatoka familia mashuhuri. Baba ya Gitau ya Alexander alikuwa anaitwa Musa Gitau, alikuwa mwalimu ya Jomo Kenyatta. Na tena Jomo Kenyatta sasa alikuwa amemtoa Kagumo ndio aje kuwa comptroller, sababu kusaidia mtoto ya mwalimu yake. Sasa yeye alikuwa anajua yeye hawezi kuguswa na mtu, akawa ni mtu ya kuchapa matindi, naye matindi hanunui, manake matindi imejaa ya aina yote bwana, ile mepesi yale makali yako Ikulu.
Sasa Lee Njiru makazi yake ni Cherinam Resort viungani vya mji wa Nakuru, kilomita takriban 13.7 kwenye barabara ya Nakuru Eldoret. Kustafia huko ni baada ya kumfanyia kazi Rais Daniel Toroitich arap Moi kwa mida ya miaka 24, miezi 4 na siku 8 kama rais wa jamhuri. Lau baadaye hata ya rais kustaafu, aliendelea na kazi yake hadi kuondoka kirasmi kufuatia kifo cha Rais Moi kwa mida ya miaka 18. Kwa mujibu wa kitabu chake Lee Njiru's President Pressman Memoir, Lee Njiru alitembea na Rais Moi kwa mema na makali, mfano kudalalishwa kwa serikali kupitia majaribio ya mapinduzi ya serikali mwaka 1982 na kikosi cha wanahewa. Gumzo Mtaani kilimtembelea Cheriman Resort ambapo wanaendelea kutupatia taswira kamili ya hali halisi kwenye utawala wa marais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, wote sasa mahayati, Mzee Jomo Kenyatta na Daniel Toroitich arap Moi. Kwenye hicho kitabu chako ambacho nakipenda sana, maanake nafikia hii itakuwa ni mara yangu ya tatu kukisoma na bado naendelea kukisoma tu. Sasa Bwana Gitau ameondolewa Ikulu na kupewa uhamisho kwenda kufanya kazi katika idara hiyo ambayo unasema ni ya walimu ama ya masomo. Unasema kwenye maandiko yako ana bahati hakufutwa kazi. Rais Moi alimleta mwandani wa Waziri Biwott kama msimamizi wa Ikulu na hakujua ameondoka Kalewa kama msimamizi na kumleta Kalewa mwingine katika Ikulu. Hapa unasema mkuu huyu mpya alikuwa na mazoea ya kupiga double whisky kila alipoingia asubuhi. Siku moja katika hichi kitabu unasema kwamba Rais Moi ameingia afisini mwa mkuu huyu wakati ameingia msalani huyu afisa sasa. Rais naye ameagiza maji kutoka kwa mhudumu mwingine. Lakini wakati huo huo glasi ya whisky ikaletwa na mhudumu Ameda ambaye alikuwa na tajriba kubwa katika kuchanganya vileo kutokea katika wakati wa ukoloni. Na nusra bin Fu Rais Moi karibu abwagize mkorogo wa pombe. Fafanua.
Sasa unajua Nicholas Biwott alikuwa anafanya kazi katika wizara ya kilimo, agriculture. Na pia huyu Andrew Limo Arap Ng'eny alikuwa kutoka Nandi, pia alikuwa amefanya kazi katika agriculture. So walikutana na Biwott.
Walijuana sana kule.
Walijuana. Sasa wakati Gitau ametoka sasa ndiye ameleta huyu Andrew Limo Arap Ng'eny. Andrew Limo Arap Ng'eny yeye ni mtu wa kuchapa kitu kinaitwa vodka. Akifika asubuhi tu anaambia ameenda alete ile kitu. Kitu inaitwa vodka na tonic water. Kwanza anapiga glasi mbili.
Ndio macho yafunguke.
Macho yafunguke ndio aone mbele.
Aone mbele. Inaitwa kutoa lock.
Kutoa lock. Naye sasa huyo alipoitisha akatoka nje kidogo. Alafu naye Moi akaingia, akakuta huyo controller hayuko huyo.
Anaketi kwenye kiti sasa katika ofisi ya controller sasa.
Akaketi kiti, alikuwa na kiti yake hapo. Maana hapo ndipo tunapiga magumzo hapo. Alafu akaitisha maji. Moi akaitisha glasi ya maji. So naye yule sasa controller hakarundi. Hanjui kama Moi ameitisha Ameitisha maji.
Ameitisha maji.
Sasa ile mtu alitumwa vodka sasa ndio amelete. So Moi anafikiria ni maji yake. Kwenda kuchukua, yule aliruka juu kama mwewe. Kunyakua hiyo glasi kutoka kwa Moi. Na akaweka hapo chini. Moi akasema mkora wewe. Maana yake alijua hapo iko siri.
Hapo sasa ndio kamuita wewe ni nyang'au.
Nyang'au wewe.
Hapa akajua siri yake.
Siri yake bwana.
Masuala ya ushirikina ndiyo uchawi pia yalikita mizizi kwenye madaraja mbalimbali ya kiserikali. Hapa na mnukuli. Hatua ya kufanya kazi katika Ikulu Au afisi ya rais ilikwenda pia na mifuko kujaa kihela kufuatia kazi nyingi za nje ya Nairobi na hata ng'ambo zilizoashiria malipo ya kisiku, kanakiliwa kusema. Mazingira haya yalielekeza baadhi ya wafanyakazi kujishirikisha masuala ya ushirikina yenye misingi ya uchawi, maadamu anayehusika asipate uhamisho kikazi. Lee Njiru kaendelea. Mmoja wa masekretari wakubwa humo Ikulu alipatikana amefua chupi yake na kuelekeza minyambo kila sehemu katika ofisi ya rais kama njia ya kujihami kikazi. Kina dada wengine licha ya kuolewa walishiriki ngono na wakubwa wao kama pia njia ya kujipendekeza.
Nilikwambia mimi sipendeki kujibu swali kama sijarudi nyuma kidogo, maana kila kitu iko sababu zake na iko misingi yake. Kwanza, Ikulu ni mahali iko pesa mingi. Pesa ni mingi Ikulu, maanake safari ni mingi za kwenda nje. Ukienda huko allowance ya wiki moja unapata pesa nyingi kuliko mshahara yako. Tena unapata nafasi ya kununua vitu kule ng'ambo, tena unapata umaarufu kama vile ukisema mimi nilikuwa London, nilikuwa New York. Ile status yako inakuja juu bwana. Unakuwa na maringo, watu wanakuogopa, watu wanakuheshimu. Tena hata masafari ya kwenda katika show Kisumu, Kakamega, unatembea dunia hii. Na tena unaenda na magari ya serikali, kila kitu ya serikali, tena unalipwa. Na tena kule nje sasa watu wanakusaidia. Manake wana expect na wewe utarudisha mkono. Kwa hivyo ni mahali ambapo iko starehe nyingi sana.
Palikuwa na shibe.
Iko shibe. Ndio tunasema iko na power Added value, na iko na influence na iko na heshima.
na added value.
Sasa mtu akisikia anaweza kutolewa huko, unatetemeka kama uko na double malaria. Kwa hivyo sasa ukisikia tu kama unatishika, lazima ukatafute kinga. Sasa ndio ushirikina inaingia. Hata kwa idara yangu, siku moja Mzee Moi alikuja mapema na akawa na mgeni, na alikuwa yo mgeni akaitisha picha. Alipoitisha picha, ile mpiga picha yangu Okuku Opara Justus alikuwa bado kuingia, kwa hivyo hakuna kamera, so ikapindi sisi tufunje drawer lake tukiwa na mtu alikuwa Wilberforce Onamo technician. Tulipofunja tukakuta kamera bwana imefungwa na mkia ya squirrel.
Anaitwa chindi kwa Kiswahili.
Mkia ya chindi. Sasa ndio tukafungua tukapiga picha na picha ikatokea vizuri sana. Na tena walikuwa kikaakaa, hiyo mkia anaenda kufanya inaitwa kutilia nguvu, yani kwa Kiingereza reinforcement.
Labda alikuwa anakwenda kule Mombasa kwa Kajiwe.
Hata kulikuwa na mmoja alikuwa escort commander, alikuwa anatembea na Mwarabu mmoja, Mwarabu kule Mombasa bwana. Walikuwa mpaka mimi najiuliza huyu escort commander na hii Mwarabu ni kitu gani bwana? Mpaka sasa huyo bwana akaleta the cat out of the bag. Hiyo Mwarabu huyo akaniambia, na wewe utakaa kikinga bwana. Nimeleta vyombo na mandonga kutoka Zanzibar kama unataka.
Kama unataka.
Kama unataka bwana. Akaniambia hiyo rafiki yako nimemkinga bwana. Nikamwambia hapana.
Huyu mfanyakazi wako huyu mpiga picha, utaweza kumtahadharisha juu ya yale maswala ama itakuwaje sasa?
Mimi nilimtahadharisha, lakini sikutaka kumtangaza, maanake nilijua kuna bibi na watoto shule na nini. Na nikasema hiyo ni ujinga yake, haidhuru mtu. Ilikuwa sio tisho kwa usalama wa taifa.
Ilikuwa ni kama vitimbi sasa, ni kicheko tu.
Ni kicheko tu. Kama ukikumbuka mwaka wa 1994 Rais Moi aliteua kamati ya kuangalia mambo ya ushirikina katika jamii, shule na nini. Hiyo report ilipotolewa haikutangazwa hadharani. Manake mawaziri wengi sana walikuwa implicated. Manake wengine unaona wamefunga masuti, lakini katika viuno vyao walikuwa na mashanga, wengine walikuwa wamekatakatwa na kwenda mwingi kutengenezwa. Sasa mzee akanionyesha, akaniambia sasa angalia hii. Sasa hii ikitangazwa si serikali imeanguka. Manake kila mawaziri karibu yote, karibu 60%. Manake wale wengine wasichana, wengine walikuwa nakuja natoa nasema tulilala na fulani na niliona alikuwa na mashanga, wengine walikuwa na vitu kama vibuyu wamefungia kwa kiuno na mambo mingi sana, ingine imefungwa kwa mikono. So mambo ya ushirikina sio Ikulu peke yake, ilikuwa imetambaa kila mahali.
Baada ya majaribio ya mapinduzi ya mwaka 1982, hali ya wasiwasi na sintofahamu ilimkumba Rais Moi kwa njia panda. Mazingira haya yalichipua baadhi ya mawaziri wa Gondi Ambao waliitambua hali hiyo kama mbinu miundo ya kuunda hela kwa starehe zao. Lee Njiru kwenye kitabu chake cha President Pressman, a Memoir, anawatambua gondi hawa kama matapeli shupavu.
Hata hivyo kulikuwa na mawaziri wengine, na iko mmoja sitaki kumtaja maanake Kiambu, alikuwa anapenda akivaa suti ya bluu iko na Mercedes ya bluu, akiwa na suti ya cream iko na Mercedes ya cream, lakini yeye si mfanyi biashara, so alikuwa mtu anataka pesa sana, mpaka ikafika wakati mwingine tena akafanya kitendo cha aibu sana ya kikumbafu, mpaka akamwekelea Mama Ngina Kenyatta ati alikuwa anataka kuua Moi. Sasa mpaka Moi akaniambia, nikamwambia sasa haiwezekani, nikamwambia Mama Ngina unamlinda, ako na mali sasa, kwanza hana uwezo na hata hawezi kuwa na nia hiyo. Mpaka ikabidi mimi mwenyewe nika organize twende kwa General Mulinge shule inaitwa Kathiani, lakini makusudi kamili ilikuwa tuende na helikopta ya jeshi kupitia chini chini, nionyeshe mzee Moi kwamba hakuna msitu wa Athi River ya Mama Ngina kufanya hivyo. Na mpaka ikabidi mimi nikamtuma cameraman Mkalenjin anaitwa Ernest Kerichi aende huko mpaka na kamera iko na telephoto aangalie, mpaka akaanza akaripoti hakuna kitu kama hiyo. Mwingine huyo akaenda Kabarak, akaja Kabarak akapatiwa pesa. Kufika hapa Nakuru akaona hiyo pesa haijatosha, akarudi kusema tena ati sasa ati ameshikwa mateka na mikora, akapelekwa msitu wa Ndunduri, amenyang'anywa pesa yote, akaongezewa ingine. Na ni waziri mzima, waziri mzima. Sasa kulikuwa wengine nasema gari nyekundu
Hiyo gari nyekundu ndio maanake umeitaja katika kile kitabu.
Ati gari nyekundu imeonekana mpaka tukapata wasiwasi sana. Kila watu ya press, wapishi, kila mtu akiwa na gari nyekundu. Yeah. Na wengine kwenda kufanya kutengeneza bunduki za nini? Ati waseme hii wamepata bunduki inatengenezwa ya kuua Moi. So mambo hiyo yote ilikuweko. Baada ya 1982 alikuwa ile tunaita kwa Kiingereza paranoid. Yani alikuwa na uoga, anajua anaweza kumalizwa. Mpaka unakuta mjumbe mmoja, waziri mzima kutoka Nyanza, analete wale watu walikuwa wa Air Force ati waje wa testify ati walikuwa wametengeneza vile wataua Moi, lakini sasa sisi tumeona unaongoza vizuri, tuko na wewe. Ukiangalia watu wengine hawa hata hajui Air Force ni nini, hata wengine wametobolewa masikio, wengine ni wazee, hata hajui.
Hata bunduki hajui inakaaje.
Mpaka inafika wakati mwingine minister mmoja kutoka Mabera analete watu kusema ati ehe, sisi tulikuwa Uganda, sisi tumetumwa na Museveni kuja kupindua serikali na nini, na mpaka anatoa picha ati akiwa na nguo za jeshi. Mpaka ilibidi mtu naitwa Stanley Manyinya alikuwa escort commander, nikamwambia bana, hii mambo hapana.
Nguo za jeshi.
So wengine hapo waliletwe hapa sasa, tunapeleka kule kwa msitu hapo Ikulu, tunaweka hapo bunduki ya AK47, tunaweka G3, tunaweka FN, tunaweka Galil, tunaweka Sten gun. Tukamwambia sasa, lesson ya kwanza, masomo ya kwanza ya bunduki ni to strip and reassemble. Unaweza kusafisha hii bunduki, unaweza kuistrip, unaweza kureassemble. Wengine nasema mimi nilikuwa nafanya kazi kwa kitchen na kwa ngumi taandika wao kabisa. Sasa yani kulikuwa na mambo mingi sana.
Na je, kuna wakati ambapo Lee Njiru aliamka usiku wa manane na kutafakari kuondoka kwa kazi hii ambayo aliifanya kwa muda wa miaka 43 na nusu, kipindi ambacho hakuwahi kwenda likizo? Na je, Rais Moi alikuwa dikteta na yeye Lee Njiru karagosi mhudumu tu? Tukutanike kwenye makala yajayo na ya nne ya Uhondo Kamili. Hili ni Gumzo Mtaani, Cherinam Resort, viungani vya mji wa Nakuru. Jina langu ni Daudi Kanja.